Tumekuja kuwatembelea leo, tumekuja kuwaona nikiwa na viongozi wenzangu. Si mnakijua Chama cha Mapinduzi eh? Si mnaijua CCM eh? Si mnamjua Mama Samia eh? Anavyofanya kazi vizuri, anavyopenda watoto, si ndio eh? Sasa mimi ni mwakilishi wake. Tukasema tuje angalau nyinyi ni form 4 mnakwenda kufanya mitihani ambayo mitihani hiyo itakayowavusha nyinyi sasa, kwa sababu form 4 ndo mambo yote. Hawaombagi cheti cha form 6, wanaombaga cheti cha nini? Kwa hiyo ukivuruga hapa umevuruga maisha. Na nielewa wanangu, ukivuruga umevuruga maisha. Kwa hiyo sisi, mimi ni mwenyekiti wa UWT wa wilaya au mwenyekiti wa umoja wa wanawake wilaya hii ya Babati mjini. Niko na viongozi wenzangu hao wa viongozi wa wakina mama. Kwa hiyo tukasema tuje tuwaone kabla hamjafanya mitihani yenu, tuongee na nyinyi maneno mawili matatu ambayo yatakwenda kuwajenga, si ndio? Na imani mmejiandaa vizuri kwenye masomo yenu na Mungu atawasaidia mtafaulu vizuri. Hatutaki mtoto akae nyumbani, kila mmoja lazima afanyeje, aendelee mbele. Elimu ndio ufunguo wa nini? Wa maisha. Sasa tuna kidogo hapa, tukasema hichi kitu nyinyi wa form 4 ndo mtakuwa wawakilishi, tutawapa nyinyi kwa sababu nyinyi ndo mnakwenda kwenye mitihani, ili mkifika pale kwenye mitihani unaweza ukajikuta mmoja au wawili watatu wanne wana ile hali, si ndio? Alafu ukawa umekosa kujistili, hatima yake sasa ukakosa ile confidence, ukakosa amani, hata ukashindwa kufanya mitihani yako nini vizuri. Kwa hiyo ukiwa umejistili vizuri, basi kila kitu kinakwenda sawa, si ndio eh? Unakuwa na uhuru wa kufanya chochote. Sisi tunawapenda na tunawajalia, tunawaombea afya njema yenye baraka na afya tele. Mungu awasaidie huko mbele, basi mkafanye mambo mazuri zaidi. Nyinyi ni viongozi watu wajao, si ndio? Nikisema hivyo, kuna manesi hapa, kuna walimu, kuna madaktari, kuna marubani hapa, kuna manaibu waziri, kuna mawaziri, kuna wabunge na waona hapa. Jamani, tujipigie makofi na vigelegele. Amtakumbuka wabunge? Si ndio? Saa hizi nchi inaongozwa na mama, na mama anataka wakina mama tusome kweli kweli.
Tunashukuruni sana kwa kutujali.
Amen. Haya.